Na kukutanisha sasa hivi na interview na Idris Sultan, mwigizaji, mchekeshaji kutoka Tanzania, ambaye ni miongoni mwa Watanzania wachache ambao walihudhuria kwenye uzinduzi wa Royal Tour, filamu ambayo inaitangaza Tanzania kwenye utalii. Lengo la hii filamu ni kuoneshwa kwenye mataifa mbalimbali, yani kusaidia watu waijue Tanzania, wajue utalii uliopo Tanzania na waje kutembea Tanzania. Hilo ndio lengo kubwa. Na ndio maana hata kwenye wageni, kwenye listi ya wageni ambao walikuja hapa kwenye Royal Tour New York, walikuwa ni zaidi ya 70% sio Watanzania. Zaidi ya 70% sio Watanzania. Watanzania walikuwa wachache mno. Idris anatueleza of course vitu gani amependa kwenye hii filamu na vitu gani ya kuvitarajia. Sasa hivi niko na Idris Sultan. Bwana, mambo vipi mzee baba?
Fresh fresh, baridi.
Kwanza tueleze ni vitu gani ambavyo umevipenda na vitu gani ambavyo hukuvitarajia kwenye Royal Tour, filamu hiyo baada ya kuitazama.
Vitu ambavyo sikuvitarajia actually ndo kama hivyo hivyo ambavyo nilivipenda, kwa sababu na nakumbuka nilivyotoka pale, nilivyokuwa pembeni, kuna mtu nikawa namwambia kulikuwa kuna humor. Wazungu wanaita humor, sisi tunaita katika lugha yake, unajua sio utani, hatusemi utani, utani of course ni jokes na vitu kama hivyo, lakini kulikuwa kuna hali fulani ambayo mama alikuwa yani alikuwa ana enjoy, unajua yani ni mtu ambaye ni kama anaongea na watu katika familia yake siku zote, na sio kwamba eti ni ile ugumu wa kuwa rais lazima kuwa official, si kufanya nini, hamna vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa na pale kulikuwa kuna utani wa hapa na pale of course na vitu kama hivyo ambavyo vilikuwa vina drive ile mada iende vizuri zaidi. Hicho ni kitu ambacho mimi sikukitegemea kiukweli. Ni kitu ambacho nimekiona watu wanaofanya, let's say kama Obama nimeona akifanya sana, na imemweka katika position nzuri sana. Ni mtu anakuwa anapendwa na watu sana kwa sababu una uwezo wa kurelate naye zaidi akiwa anafanya vile vitu ambavyo mnaona okay, hivi ni vya kibinadamu. Umeshaona? Ni kama ile kuna part ile jamaa ameshuka chini hivi akaambiwa anaweza kushuka, alafu akaambiwa kuna simba. Mama akamwambia oh, oh. Unajua ni vitu ambavyo kitu kidogo najua, lakini hutegemei atakisema hicho.
Yeah.
Umeshaona? Na zimetokea sana kwenye hii filamu ya Royal Tour ya kwetu Tanzania, na nimependa sana hicho kitu kiukweli. That's the biggest highlight kwangu mimi. Vitu vingine ambavyo nimependa na in a very political way tuseme ni factor ya kwamba Zanzibar imekuwa ikijitangaza kama Zanzibar mara nyingi sana. This time unavyoona Royal Tour ya Tanzania, Zanzibar imepewa a very good position ya kutangazwa inclusively, na sio tuanze kuja kuleta mambo yetu sasa, bana hizi vitu vitengane bana, sasa mambo kila mmoja afanye kivyo. Amna. Yaani tumeonyesha kabisa kwamba amepewa nafasi yao vizuri. Najua kuna vitu vingi sana ndio vinahitaji zaidi kuonyeshwa, lakini vingi sana pia vimeonyeshwa. Unaweza kumaliza mambo yote kuweza kuonyeshwa. Kuna vitu vingine vidogo vidogo huku kama mitaa yetu, culture za humu ndani ndani. Kuna zile ambazo wanafanyaga Dar es Salaam, zile za tour za baiskeli, wanafanyaga kuzunguka mji mzima, zinapendwa sana zile. Hizo nazo pia zitakuja baadaye, ni mtu wakishafika sasa ndo watakuja kuonyeshwa hizo. Naona itafanikisha katika hali kubwa sana. Ni moja kati ya steps kubwa sana ambazo zimechukuliwa kwenye kufanya kitu kinaitwa soft power, ambacho Marekani, Ufaransa wamekuwa wakifanya sana. Soft power ni hali ya kuweza kutumia vitu kama filamu kuonyesha mambo yenu katika hali ambayo mnataka kuja kutawala kwa kitu fulani bila kuwalazimisha watu. Unajua, bila kumlazimisha mtu. Tunakuonyesha tu, jamani, mmemwona Simba? Lakini tunachokuambia ni kwamba jamani, unawajua unataka kuja huku. That's what we actually saying. So nadhani hiyo it pretty much says kilichotokea jana.
Kuna vitu ambavyo umevisema ambavyo vilikufanya, yani vimefanya hii filamu imekuwa more interesting, yani inavutia zaidi, mtu anashawishika kuitazama, lakini pia unajua imeshazoeleka ukikutana na interview na marais unakuta ni too official, yani mtu kakaa kwenye meza pale, kuna bodyguard pembeni, kuna ulinzi, kuna nini, hamna flexibility kihivyo. Lakini hii imekuwa kuna, yani mama amejiachia sana, imekuwa imefanya inamshawishi mtu kutazama zaidi, kucheka, kuenjoy, lakini anapata kitu. So kuna vitu gani ambavyo vingine umevipenda kwenye flexibility ya mama, yani mama alijiachia fulani?
Kuna part jana nakumbuka wakati tulikuwa tuna chat nikasema kama kuna part ambayo mimi ningesema niondoe kwenye filamu ni ile part Ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, neno lake ya kwanza baada ya samaki kukamatwa akasema wow. Yani, sio, unajua Kiingereza bwana. Kiingereza ukiangalia kama Mtanzania unaona ni watu wapya kabisa. Hawa ni kina nani? Unajua Kiingereza kinaondoa ni kabisa ile image ya mtu ile, anakuwa mtu mwingine kabisa. Kwa hivyo nikiangalia, I enjoyed. Unaona simplicity ya maisha yaliyopo, ambayo ni ngumu kiukweli, kwa sababu najua pale nyuma ya kamera wako watu kama 100. Hiyo kabisa wako watu kama 100 ndio hawashutiwi, engo ni nyingine kabisa. Lakini kwa huku nyuma najua kuna ile tightened security. But tunataka tuwaonyeshe watu kwamba rais eti amekuja amebanwa banwa hapa na masecurity, kuna mabunduki kila saa, kuna manini. Hivi tunasema nani aje sasa? Mbona kama inakuwa ni ukumbi wa vita huu? Kwani sisi tunafanya gun tourism au tunafanya vitu kama hivyo? So ile jinsi walivyokuwa wamejiachia, walivyokuwa wakipiga piga story, mama lugha alivyokuwa akiitumia, she was very simple. Na nadhani wali discuss before kuhusiana na jinsi gani watakavyokuwa wakiongea kiurafiki, wali create friendship. Yeye na Peter, umeona wametengeneza urafiki ambao unaona kabisa ni kama unaangalia watu wawili marafiki wakiwa wanapiga piga story. Of course mmoja wao ni producer na mwingine ni rais, lakini unasahau hilo ili uweze kupata nafasi ya kuona wanachotaka ukione.
Special thanks kwa Idris Sultan kwenye Amplifier ya Clouds FM. Mimi naitwa Millard Ayo kutokea hapa New York.